Halo, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteeni recipe ya kuchoma nyama ya mbuzi tamu sana, na nimetumia mbavu za mbuzi pamoja na chops za mbuzi pia. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, usiache kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Na tutahitaji nyama yetu ya mbuzi kilo 1 ambayo imekatwa kwa marefu kama hivyo. Pia utahitaji chumvi kijiko kimoja cha chakula, pilipili manga kijiko kimoja cha chakula ambao pilipili manga tayari imesagwa, na pia utahitaji mafuta ya chakula vijiko viwili mpaka vitatu. Mimi nimetumia olive, lakini mafuta yote yanafaa. Na utahitaji pia green seasoning, ambao viungo hivi kama unapenda kuvitengeneza kwenye ukurasa wangu wa Instagram @fooddiariestz kuna recipe nimeitoa siku nyingi na iko pale kwa maandishi na ni rahisi kutengeneza. Utahitaji pia kitunguu saumu kilichosagwa kijiko kimoja kikubwa cha chakula, pamoja na tangawizi pia ambayo imesagwa kijiko kimoja cha chakula. Na vile vile utahitaji hizo hapo ni pilipili ambazo nimesaga, pilipili hoho nyekundu ama pilipili ambazo ni tamu, nimezisaga ili nikapata mchanganyiko kama huo, na nzuri sana, zinapendezesha sana nyama ya kuchoma. Utaanza kwa kuweka sasa nyama zako kwenye bakuli kubwa na utaweka viungo vyako vyote ambavyo nimevitaja hapo. Utaweka chumvi, pilipili manga, kitunguu saumu, green seasoning ile ambayo ina giligilani pamoja na mchanganyiko ambao nimesaga, na pia utaongeza binzari ya mchuzi kidogo kama utapenda, lakini sio lazima, na utachanganya vizuri mpaka mchanganyiko wako uchanganyike kabisa, na uhakikishe kila nyama ama kila mbavu ya mbuzi imekuwa marinated vizuri, viungo vimeingia vizuri. Na pia kama unapenda limao unaweza kuweka. Mimi limao nilisagia kwenye hizo pilipili hoho ambazo nimesema ni nyekundu ama pilipili tamu. Baada ya hapo utafunika na utaweka kwenye friji. Unaweza kuweka usiku mzima ama masaa 3 kama hauna muda. Na baada ya hapo utaziweka nyama zako kwenye foil, ama kama unatumia mkaa unaweza ukazichoma moja kwa moja, lakini kama unatumia oven ni vizuri kuweka kwenye foil kama hivi, ukazipika slow, yani taratibu. Ukija kuzigrill zinakuja kuwa laini sana na zinakuja kuwa tamu. Kwa hiyo utaweka kwenye foil na utaifunga vizuri kabisa, na baada ya hapo utaweka kwenye oven yako ambayo umeweka moto wa 200 kwa dakika 20, na baada ya dakika hizo 20 ukifunua nyama yako utaona kama hivyo, utaona kama imetoa supu fulani. Usimwage, utakuja kuitumia baadaye kwenye kupaka nyama zetu wakati tunaendelea kuigrill ama kuichoma. Baada ya hapo utahamishia kwenye wavu wako wa kuchomea kama hivyo. Na mara ya kwanza kati tunafanya marination tulibakiza viungo vyetu ambavyo vilikuwa vimebaki kwenye ile sahani, na tutapakaza juu ya nyama yetu vizuri kama hivyo. Na kama kuna ulazima wa kuongeza chumvi utaongeza, lakini tayari mimi ile chumvi ambayo tulikuwa tumeiweka pale ilikuwa ilishakolea. Kwa hiyo utapakaza vizuri kama hivyo na utarudisha tena kwenye oven na utachoma tena kwa dakika zingine 15 mpaka 20 kwa moto wa juu peke yake. Na baada ya hapo zitakuwa zimeiva kama hivyo, utasave vizuri kwenye sahani tayari kwa kuliwa. Na kama zinavyoonekana zimetoka ni tamu na ni laini sana sana, na unaweza kuzienjoy kwa ugali, ndizi za kukaanga ama chipsi. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama ni mgeni usiache kusubscribe. Bye.